Wizara imejipangaje kuhakikisha kwamba habari zikitolewa zinafanyiwa kazi kwa muda mwafaka na kuhakikisha kwamba yule mporaji anapelekwa katika vyombo vya sheria muda unaotakiwa na analipishwa adhabu, sio kurudishiwa viwanja tu sisi ambao tunalalamika, lakini hata yule aliyefanya lile kosa anapewa adhabu stahiki kusudi asirudie tena na iwe funzo kwa watu wengine wanaotaka kupora viwanja vya watu.
Kisheria unapovamia kiwanja cha mtu ni kosa la jinai. Hilo ni kuingia kwa jinai, criminal trespasses. Sasa mwanzoni kutokana na kwamba kulikuwa na matatizo sana ya kumbukumbu za umiliki wa viwanja, jeshi la polisi ambalo ndio inatakiwa kuhakikisha kwamba haki ya mwananchi inalindwa, walikuwa wanaogopa sana kuingilia haya masuala ya ardhi, kwa sababu wakiingilia, wewe hauisi ukienda kulalamika kwamba mimi nimevamiwa kiwanja changu, wakija kuamua kumtoa huyu mama kwamba amevamia kiwanja chake, wanapokuja kuhakikisha au kuhakiki na wizara wanakuta kwamba na wewe sio mmiliki. Kwa hiyo mwanzoni walikuwa wanasita sana kuziingilia hizi kesi za ardhi kwa sababu ya kumbukumbu zilikuwa hazijakaa vizuri. Lakini ni kuhakikisha kwamba tangu mwaka juzi nilivyofika hapa, kikao changu cha kwanza nilifanya na IGP, wakati alikuwa Mwema, tukakaa pamoja tukajadiliana na tumeunda kikosi kazi cha sisi Wizara ya Ardhi na polisi, ambacho mwananchi akiripoti kwetu au polisi, polisi wanachokifanya ni kuwasiliana na sisi kuuliza mmiliki wa kiwanja hiki ni nani. Tukishawaambia haki inatendeka. Na hilo utaliona kwa Dar es Salaam sasa hivi. Siku za karibuni tunawavunjia nyumba wale wanaovamia viwanja vya wenzao, na tunapata msaada mzuri sana kwa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Zamani walikuwa wanaogopa, sasa hivi tumewahakikishia kumbukumbu zetu angalau ziko kwenye hatua nzuri za kuhakikisha kwamba kiwanja hiki kinamilikiwa na nani. Hilo linatupa mileage. Kwa hiyo ni kuhakikisha kwamba mwananchi yeyote akivamia kiwanja cha mtu kwa mabavu, kwa uwezo wake wa kifedha, sisi tutaondoa maendelezo yake as far as sio mmiliki halali. Haijalishi amejenga ghorofa 10, haijalishi amejenga nyumba ya gharama kiasi gani, itaondolewa, kwa sababu hiyo ndiyo spirit ya sheria. Sheria haina wewe una nguvu, una pesa, vinginevyo wanyonge wasingeishi kwenye hii dunia. Kwa hiyo hilo tunaendelea, na ndio maana nasisitiza kwamba ni muhimu sana elimu ya sheria hizi zetu hizi iwafikie wananchi. Lakini kingine umezungumza la hizi halmashauri zetu. Ukweli ni kili tu kwamba sekta yetu ina matatizo ya msingi. Ukiacha yale mapungufu ya kibinadamu, lakini kuna tatizo la msingi. Tuna tatizo la ukosefu wa watumishi wa kutosha kwenye ngazi hizo za halmashauri. Tuna upungufu wa 74% ya watumishi. Kwa hiyo walioko ni 26. Na hao 26 wengine wamepitwa na mifumo hii, wengine wazee, wengine ni wale ambao wamesha kuwa uzalendo umewapotea, wengine they are corrupt, wengine hawana ile capacity ya kwenda na kasi inayotakiwa na wananchi. Kwa sababu lazima tukubali kuna transition inatokea kwenye taifa letu. Zamani waliokuwa wanamiliki viwanja humu mjini humu ni watu ambao walikuwa wamesoma, wameelimika. Sisi wengine tulikuwa mapolini huko. Lakini sasa hivi kila mwananchi anataka kumiliki ardhi, lakini pia anataka awe na hati ya kumiliki ardhi, kwa sababu ndio inazungusha, inamwezesha. Ukiwa na hati ndio platform ya kufanya shughuli za kiuchumi. Kwa hiyo wananchi wengi wameelewa, wananchi wengi wanataka kumiliki ardhi. Kwa hiyo kuna changamoto hiyo. Sasa ukiona hiyo need, halafu ukaona na capacity yetu havimachi, kwa hiyo lazima lawama ziwepo. Lakini kuna ile culture values za watumishi wetu kwenye hizi halmashauri na zenyewe ni questionable. Lakini na sisi wananchi sisi ndio tunawaajiri hawa walio. Hata mimi mwajiri wangu ni mwananchi.
Na ndio maana ninyi mlivyokuja hapa sikuambia sijui mje kesho, nimwambia njoni kwa sababu ninyi ni waajiri wangu. Ni lazima sisi watumishi tuone ile thamani ya kukaa kwenye hizi ofisi za umma ili tuwahudumie wananchi. Lakini na wananchi nao tujifunze kudai haki zetu.